Watu wengi wanaogopa kula chochote kabla ya kulala, wakiamini kuwa kitaharibu kimetaboliki, kupandisha sukari au kuongeza mafuta mwilini. Lakini kuna siri moja yenye nguvu ya ajabu ambayo inafanya kazi kinyume kabisa, kwa sababu mwili wako hauwezi kuivunja, kuifyonza wala kuigeuza kuwa sukari. Hii ndiyo sababu kubwa inayosaidia kurekebisha usugu wa insulin, kupambana na uvimbe sugu, kuimarisha kinga yako na kuchochea ukarabati mkubwa wa seli zako wakati ukiwa umelala fofofo. Tunazungumzia wanga kinzani wa viazi, unmodified potato starch, hazina ya kiafya ambayo watu wengi hawajaelewa siri yake. Tofauti na vyakula vingine, wanga huu unapita kwenye mfumo wako wa juu wa usagaji bila kuguswa, hauchochei kupanda kwa sukari wala insulini. Badala yake, unasafiri moja kwa moja hadi kwenye utumbo mpana ukiwa mzima ili kulisha jeshi la bakteria rafiki. Bakteria hawa hufanya kazi nzito ya kimetaboliki na kuzalisha mchanganyiko wa kipekee unaoitwa butyrate, ambao ndio ufunguo wa nishati, utulivu wa mwili na kinga madhubuti. Mwisho tutakueleza wapi unaweza kupata unga huo kwa ajili ya matumizi. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Tutakuambia jinsi ya kutumia unga huu wa viazi, na kubwa kuliko, tutakufundisha jinsi ya kutengeneza unga huo ikiwa huna uwezo wa kununua, na aina ya viazi vinavyotumika pia tutakuambia. Makala hii imeandaliwa na Doctor Mkina. Namba zake ni 0748 294 113, ambazo pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kama wewe mgeni kwenye chaneli yetu, naomba bonyeza subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake. Pia tunazo bidhaa mbalimbali asilia. Jambo la kwanza, nguvu ya butyrate na mapinduzi ya kimetaboliki. Kiambato cha butyrate hufanya kazi kama mlinzi mkuu wa kuta za utumbo wako, kikiziba mianya inayoruhusu sumu kuvuja na kuingia kwenye mzunguko wa damu. Pale kizuizi hiki cha asili kinapoimarika, mwili hupata utulivu wa ndani. Uvimbe sugu hupungua, jambo linalotibu moja kwa moja maumivu ya viungo, misuli na dalili za baridi yabisi. Zaidi ya hapo, butyrate huchochea uwezo wa utambuzi, focus, huboresha hali ya hisia na kuondoa changamoto za mfumo wa usagaji kama gesi, huku ikikupa nishati ya kudumu siku nzima. Muhimu zaidi, inaboresha usikivu wa seli kwa insulin, insulin sensitivity. Hii ni hatua muhimu kwa sababu usugu wa insulin ndio chimbuko la uchovu sugu, kuzeeka kwa kasi na ugumu wa kupoteza uzito. Matokeo yake ni udhibiti bora wa hamu ya kula, sukari thabiti ya damu asubuhi na mwili uliochangamka wakati wote. Jambo la pili, muda wa dhahabu na ukarabati wa kinga. Muda wa kutumia kirutubisho hiki ni siri ya mafanikio yake. Unywaji wa usiku unaendana na mzunguko wa asili wa mwili wa kujifanyia ukarabati. Wakati huu, homoni za ukuaji, growth hormones, hupanda huku homoni za msongo, cortisol, zikishuka. Kwa kulisha bakteria rafiki wakati huu wa kipekee, unaboresha mfumo wako wa kimetaboliki usiku kucha, jambo linalopelekea usingizi mzito na kuamka ukiwa na nguvu mpya asubuhi. Ikumbukwe kuwa takriban asilimia 70 ya mfumo wako wa kinga unapatikana kwenye utumbo. Bakteria hawa wanapolishwa vyema, wanajenga ngome imara dhidi ya magonjwa na kuufanya mwili kuwa na uwezo mkubwa wa kuhimili msongo wa mawazo na uvimbe usiohitajika. Jambo la tatu, mwongozo wa manunuzi na ubora wa bidhaa. Urahisi wa kupata bidhaa hii ni jambo la kushangaza. Haihitaji duka la dawa, bali inapatikana katika sehemu ya vitu vya kuokea au vyakula visivyo na gluteni kwenye duka lolote la mboga. Unapotafuta, hakikisha unachagua unmodified potato starch. Ni lazima lebo isomeke potato starch pekee. Epuka kabisa unga wa viazi, potato flour, wanga uliorekebishwa, modified starch, au ule uliopikwa kabla, pre-cooked. Kwa kuwa mwili haufyonzi kama chakula cha kawaida, kiasi kidogo sana kinatosha, hivyo kuifanya kuwa njia rahisi na ya gharama nafuu sana. Tahadhari muhimu: kamwe usitumie wanga huu kwenye joto au mapishi, kwani moto huharibu sifa zake za ukinzani na kuufanya upoteze uwezo wake wa kitabibu. Jambo la nne, jinsi ya kutengeneza mwenyewe. Na hapa kuwa makini ili kupata kile tunachokusudia. Kutengeneza wanga kinzani, resistant starch, nyumbani ni mchakato wa kibayolojia unaohitaji umakini mkubwa ili usiharibu muundo wake wa asili, ambapo unapaswa kuanza kwa kuchagua viazi mviringo vyenye afya, hasa viazi vyeupe, kwa sababu vina kiwango kikubwa cha wanga kuliko vyekundu. Baada ya kuviosha na kuvimenya, visugue, grate, kwa kutumia kwaruzio safi, huku ukiweka vipande hivyo moja kwa moja kwenye bakuli lenye maji baridi sana ili kuzuia viazi visibadilike rangi na kusaidia chembechembe za wanga kujiachia kutoka kwenye nyuzi za viazi. Hatua inayofuata ni kuchuja mchanganyiko huo kwa kutumia kitambaa chepesi na safi kama kile cha kuchujia maziwa ya mgando ili kupata maji meupe yenye rangi ya maziwa. Kisha yaache maji hayo yatulie bila kuyatikisa kwa muda wa saa 2 hadi 4 hadi uone tabaka nene la unga mweupe likiganda chini kabisa ya bakuli. Kwa uangalifu mkubwa, mwaga maji ya juu yaliyobaki bila kuvuruga ule unga wa chini. Kisha tandaza unga huo mlaini kwenye chombo kipana na uanike mahali penye hewa ya kutosha kivulini. Ni marufuku kutumia jua kali, oveni au maji ya moto wakati wowote, kwani joto litabadili muundo wa kibayolojia wa wanga huo na kuufanya uwe wanga wa kawaida unaopandisha sukari badala ya kuwa wanga kinzani unaofika kwenye utumbo mpana kulisha bakteria rafiki na kuzalisha butyrate kwa ajili ya uponyaji wa mwili. Jambo la tano, umakini wakati wa chagua viazi. Kuhusu aina ya viazi, unaweza kutumia viazi vyeupe au vyekundu, kwani vyote vina kiasi kikubwa cha wanga unaoweza kugeuzwa kuwa wanga kinzani. Hata hivyo, viazi vyeupe kama vile aina ya russet mara nyingi hupendekezwa zaidi kitaalamu kwa sababu vina kiwango kikubwa cha wanga, high starch content, ikilinganishwa na viazi vyekundu ambavyo wakati mwingine huwa na asili ya nta, waxy na wanga kidogo. Ijapokuwa viazi vyekundu vina faida ya ziada ya viinilishe kama anthocyanins kwenye maganda yao, kwa ajili ya kupata kiasi kingi cha wanga mweupe wa potato starch kwa gharama nafuu, viazi vyeupe ndiyo chaguo bora zaidi. Jambo la msingi ni kuhakikisha unatumia unga huo ukiwa mbichi kwenye maji baridi, kwani ukipikwa tu unageuka kuwa wanga wa kawaida ambao utapandisha sukari yako badala ya kuponya mwili. Jambo la sita, matumizi sahihi. Ili kupata matokeo bora ya kibayolojia, itifaki ya utumiaji wa wanga huu kinzani inapaswa kufuatwa kwa umakini wa hali ya juu, ambapo unapaswa kuchukua kijiko kimoja cha chai cha unga huo na kukikoroga kwenye glasi ya maji baridi au maji ya joto la kawaida, ukiepuka kabisa maji ya moto ambayo yataharibu muundo wake wa kitaalamu na kuufanya ushindwe kufika kwenye utumbo mpana ukiwa hai. Muda sahihi wa kunywa ni saa 1 hadi 2 kabla ya kulala ili kutoa nafasi kwa mfumo wako wa mmeng'enyo kuanza kuupeleka wanga huo kwenye eneo la chini la utumbo wakati mwili unapoingia kwenye awamu ya ukarabati wa usiku. Kwa kuanza, wale wenye changamoto za gesi au matumbo nyeti wanashauriwa kuanza na dozi ndogo ya nusu kijiko cha chai ili kuruhusu mfumo wa bakteria rafiki, microbiome, kuzoea mabadiliko hayo bila mshtuko. Unapoendelea na utaratibu huu kila siku, utaanza kuhisi utulivu mkubwa wa tumbo na kuongezeka kwa ubora wa usingizi mzito ndani ya siku chache za mwanzo. Na ifikapo wiki ya pili, mwili utashuhudia mapinduzi makubwa ya kimetaboliki, ikiwemo kupungua kwa maumivu ya viungo yanayosababishwa na uvimbe, kuimarika kwa nguvu za mwili asubuhi na uwezo mkubwa wa seli zako kutumia insulini kwa ufanisi, jambo ambalo ni ishara tosha kuwa mfumo wako wa kinga na usagaji chakula sasa unafanya kazi kwa ushirikiano kamili kuponya mwili wako usiku kucha. Tunakusogezea makala hizi kila siku ili uone vile umezungukwa na tiba kila kona ya nyumba yako. Na ukifuata taratibu hizo kwa umakini kabisa, una uwezekano mkubwa wa kuokoa afya yako na maradhi mbalimbali hapo baadaye.
Mpaka hapa hatuna la ziada. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload.
Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Doctor. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Doctor. Mkina, namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii. Kumbuka kuwa NatureMed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.